Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ekklesia Believers Church lililopo Luguruni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Wakati wote huachi kusema nasi kwa neno lako, maana unalituma neno, nalo lile neno likatuhudumia, likawatoa wengine katika maangamizo yao, likawabariki na wengine, likawafariji na wengine. Neno lako Bwana likaweze kuganga majeraha mbalimbali. Asante kwa sababu liko neno ambalo Mungu umelituma kwa ajili yetu siku ya leo, na Baba ukalihuishe neno hili lifanyike kuwa dawa na baraka katika jina la Yesu. Neno ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho mwenye nyumba. Mwenye nyumba. Tunazijua nyumba, na yupo mwenye nyumba, kwa sababu hakuna nyumba ambayo haina mwenyewe. Nyumba ili iweze kujengwa, mtu atapaswa kununua kiwanja. Baada ya kupata kiwanja, itabidi sasa awe na mipango ya jambo lile ambalo atakulifanya. Kama ni jengo, awe na ramani ya nyumba, ramani ya jengo ambalo anataka kulijenga. Hatimaye vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya ujenzi wa jengo hilo na mafundi na vitu vingine, aweze kugharimia hilo jengo mpaka wakati ambapo sasa nyumba hiyo itakuwa imekamilika. Awepo mwenye nyumba, mwenye kuigharimia, mwenye kuibuni, atakayefanya kila kitu, na hatimaye huyo anaitwa ni mwenye nyumba. Amen. Ndiyo. Tunaona katika Biblia zetu kitabu kile cha Luka sura ile ya 13 mstari ule wa 24 mpaka mstari wa 25. Luka sura ile ya 13 mstari wa 24 mpaka mstari wa 25. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, "E Bwana, tufungulie," yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Mwenye nyumba yeye ndiye anakuwa na mamlaka ya kufunga mlango au kufungua mlango. Tunaona katika Biblia akitajwa mwenye nyumba sehemu mbalimbali, na jinsi ambavyo mifano ya vitu ambavyo vinaitwa kwamba ni nyumba. Tunaweza kuona nyumba kama nyumba, lakini pia tunaweza kuona mahali hapa ambapo anatajwa Ibrahimu ambaye kwa imani alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Hapa sasa ni mji unajengwa na Mungu. Mji maana ni kwamba unakuwa na nyumba nyingi. Hapa ni nyumba nyingi, ni majengo mengi, ni mji kubwa, una mambo mengi, lakini yuko mwenye kuubuni na yuko mwenye kuujenga ambaye ni Mungu mwenyewe. Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 alafu mstari ule wa 10. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 8 alafu mstari wa 10. Kwa imani Ibrahimu Alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijui aendako. Mstari wa 10. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mji wake Mungu, ameubuni Mungu, ramani ameichora mwenyewe, vifaa ni vya kwake mwenyewe, anajenga mwenyewe. Na tunaweza kuona pia wakati Yesu alipokuwa katika huduma yake, akienda huko na huko na kuponya watu, jinsi ambavyo yeye naye alijitaja kwamba ni mwenye nyumba. Yesu akajitaja kuwa ni mwenye nyumba. Wakati alipokuwa anafanya huduma yake na kuponya watu na kutoa pepo, Mafarisayo walikuwa kinyume naye, walikuwa wanampinga wakisema kwamba hafanyi hayo anayoyafanya kwa nguvu za Mungu, lakini ilikuwa ni kwa nguvu za mkuu wa pepo, anatoa pepo. Kwa nguvu za mkuu wa pepo anaponya watu. Lakini sivyo ilivyokuwa. Yesu alikuwa anafanya yote kwa kutumia nguvu za Mungu. Mkuu wa pepo Beelzebuli, kwa jina la kwao walikuwa wanamuita Beelzebuli, wakiwa na maana kwamba ni mkuu wa pepo, wakimaanisha kwamba Yesu alikuwa anatumia nguvu za giza. Ndio maana kuna ajabu hata leo watu wanapoona mambo ya kushangaza yanayopita ufahamu na akili za kibinadamu, wanasema mtu huyu hapana, nafikiri hizi ni nguvu za giza. Nguvu za giza hazina uwezo juu ya nguvu za Mungu. Amen. Mathayo sura ya 9 mstari wa 32 mpaka 34. Mathayo 9:32 mpaka 34. Hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo. Na pepo alipotolewa, yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu, wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Wameona mambo ya kushangaza, wameona maajabu yametokea. Mtu ameponywa, alikuwa ni bubu, ameombewa, sasa ananena. Wanasema kwamba Yesu ametoa pepo kwa nguvu za mkuu wa pepo. Angalia tena Mathayo sura 12 mstari wa 22 mpaka 24. Mathayo 12 mstari wa 22 mpaka 24. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu. Huyu sasa ni kipofu na bubu, naye ni bubu, tena alikuwa ni kipofu. Akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Sasa kuona. Kwa hiyo habari hizi hatimaye zikamfikia Yesu kwamba Mafarisayo wanamnena yeye ya kuwa hayo anayoyafanya anafanya kwa nguvu za mkuu wa pepo, anatumia nguvu za giza, ndio maana yake. Sasa Yesu aliwajibu namna gani? Mathayo sura 10 mstari wa 25. Mathayo sura ya 10 na mstari wa 25. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio nyumbani mwake? Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi sana wale wa nyumbani mwake? Wa nyumbani mwake ni nani?
Wa nyumbani mwake ni wanafunzi wake waliomwamini. Wa nyumbani mwake ni wale ambao tumemwamini Kristo. Sisi ni wa nyumbani mwake. Lakini mwenye nyumba ni nani? Mwenye nyumba ni nani? Yesu ndio mwenye nyumba. Hiyo ndio mwenye nyumba. Asema sasa hawa watu wanamwita mwenye nyumba kwamba ni Beelzebuli. Je, si zaidi wale wa nyumbani mwake? Sasa mwenye nyumba maana yake ni nini? Tumeona mwenye nyumba atakuwa na kiwanja. Mwenye nyumba atanunua vifaa vya ujenzi. Mwenye nyumba atakuwa na ramani. Mwenye nyumba atagharimia ujenzi wa jengo lile. Yeye ndiye anakuwa na mamlaka nalo. Nyumba ile ni ya kwake. Yeye ni mwenye nyumba. Sasa kwa nini Yesu anajiita ni mwenye nyumba? Yesu anajiita ni mwenye nyumba kwa sababu vyote vilivyoko aliviumba mwenyewe. Amen. Mbingu na nchi, vyote vilivyoko, wanadamu walioko ndani yake, Yesu ndiye muumbaji. Yeye ndiye aliyefanya. Vyote ni vya kwake. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa ajili yake. Ni vya kwake, ni mwenye nyumba. Amen. Yeye ndiye mwenye nyumba. Isaya sura ya 42 mstari wa 5. Anamiliki. Anamiliki, amejenga, ameumba. Isaya sura ya 42 na mstari ule wa 5. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitandaza, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. Yeye aliyeziumba mbingu na kuzitandaza, aliyetandaza nchi na mazao yake, awapaye pumzi watu walio juu yake, awapaye roho wao waendao ndani yake. Mungu ndiye aliyefanya yote. Ayubu sura la 10 mstari wa 8. Kitabu cha Ayubu sura la 10 na mstari wa 8. Mikono yako imeniumba na kunifinyanga, nawe utageuka na kuniangamiza. Huyo alikuwa ni Ayubu. Mikono yako Mungu imeniumba na kunifinyanga. Unajua neno kufinyanga linatumika kwa sababu gani? Mwanadamu aliumbwa kwa mavumbi, kwa udongo, kwa kufinyangwa. Alafu Mungu hatimaye akapulizia pumzi yake ya uhai. Mwanadamu alitokana na mavumbi. Mwanzo sura la 2 mstari wa 7. Mwanzo sura la 2 mstari ule wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu alifinyangwa kutoka katika mavumbi, akatengenezwa, akapuliziwa pumzi. Kwa hiyo yuko mwenye nyumba. Amen. Yuko mwenye nyumba huyo aliyemuumba mwanadamu. Yuko mwenye nyumba huyo aliyechukua mavumbi akayafinyanga na kuyapulizia pumzi, mwanadamu akawa nafsi hai. Yuko mwenye nyumba, yuko aliyejenga, yuko aliyekusanya vifaa akachukua udongo, yuko akafinyanga hatimaye kwa sura ya mwanadamu iliyoko leo na akapulizia pumzi yake. Ndio maandiko yanasema hivi, mwanadamu ni mavumbi na mavumbini tarudi. Umefinyangwa kwa udongo, udongo ukatengenezwa kama mwenye nyumba jinsi anavyojenga, anachukua udongo, anajenga nyumba kwa udongo.
Hata leo nyumba tunazoziona zimejengwa kwa saruji, bado ni udongo, ni mawe tu haya yamesagwa, ukapatikana udongo huu wa saruji ambao unatumika leo, bado ni udongo. Mwanadamu ni udongo, ni mavumbi, na hatimaye mavumbini mwanadamu atafanya nini? Atarudi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19. Mwanzo 3:19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Yuko ambaye alitutengeneza kutoka katika mavumbi, akatufinyanga kutoka katika mavumbi, tukawa kama jinsi hivi tulivyo, akatupulizia pumzi yake. Yuko mwenye nyumba, yuko aliyetutengeneza, yuko aliyetupulizia pumzi, yuko aliyetufanya katika jina la Yesu. Ndio maana utaweza kuona sasa, wakati mmoja Yesu alipokutana na mtu mmoja ambaye alikuwa kipofu. Mtu yule alikuwa kipofu tangu kuzaliwa, alikuwa kipofu. Yesu alipokutana naye akatema mate. Alipotema mate katika udongo, akafinyanga finyanga lile tope. Alipolifinyanga lile tope, akachukua lile tope akampaka yule mtu katika macho. Akampaka katika macho, akamwambia nenda kanawe katika birika la Siloamu. Watu wengi leo wanachukua mfano ule, wao nao wanafanya vitu vyao, wanasema oh, mbona Yesu hapa alifanya tope? Yesu ni mwenye nyumba, Yesu ni muumbaji. Anaonyesha jinsi ambavyo mwanadamu alimtengeneza kutokana na mavumbi, na kama kuna shida yoyote ana uwezo kufinyanga mavumbi tena akarekebisha mahali ambapo kuna shida katika jina la Yesu, kwa sababu mwanadamu ni udongo. Amen. Mwenye nyumba anaweza akatengeneza nyumba yake akafanya repair. Mahali kukiwa na shida kwenye ukuta ananunua saruji, si ndio? Ataenda tena dukani atanunua saruji mfuko mmoja, atakuja pale mahali kwenye ufa atapatengeneza, atachukua tena ile saruji ataitengeneza tena, atachanganya na maji na mchanga, alafu atatengeneza pale mahali ambapo kulikuwa na ufa, si ndio? Alafu baada ya hapo ule ufa hauko tena. Mwenye nyumba ametengeneza. Yesu ni mwenye nyumba. Yesu ni mwenye nyumba. Na kwa namna hiyo hiyo akamponya huyu kipofu. Wacha tuangalie jinsi ambavyo alimponya kipofu huyu kwa mate yake ambayo aliyafinyanga katika tope, alafu baadaye akampaka kwenye macho yule kipofu. Yesu kama muumbaji, yeye aliyetufinyanga wanadamu akatuumba, kama anavyosema kwamba alikuwepo kwa ajili ya yote na kwa ajili yake alifanyika, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Akamfinyanga upya, akafinyanga upya macho ya kipofu, vile vile kwa tope akatengeneza ile macho. Yule kipofu alipotoka pale aliambiwa enda kanawe katika birika Siloamu. Alipokwenda kunawa akashangaa, anaona mwenye nyumba ameikarabati nyumba yake. Mwenye nyumba ameikarabati nyumba yake. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 9. Yohana sura ile ya 9 kuanzia mstari ule wa kwanza, tutaenda haraka haraka mpaka mstari ule wa 21. Yohana 9:1-21. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Hao wanafunzi na wenyewe si ufahamu wao ulikuwaje? Hivi mtu kabla hajazaliwa anaweza kutenda dhambi? Maana huyu alizaliwa akiwa kipofu. Sasa unauliza kwamba alitenda dhambi lini wakati amezaliwa hivyo? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi Wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Aliposha kusema hayo, alitema mate chini. Alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu sio yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Unajua Yesu akikukarabati lazima watu wakushangae. Amen. Huyu kipofu amekutana na mwenye nyumba akiwa ni mtu ambaye ana shida ya kuona. Alipokutana na mwenye nyumba akatengeneza tope, akampaka kwenye macho, nenda kanawe katika birika Siloamu. Akaenda kunawa, anaona. Alipoanza kuona, watu wakachanganyikiwa. Wengine wanasema huyu ndiye, wengine wanasema hapana, sio yeye, wengine wanasema kwamba amefanana naye, wengine wanasema hapana, tumuulize mwenyewe, yeye mwenyewe anasema mimi ndiye. Watu wamechanganyikiwa kwa sababu huyu mtu amekutana na Yesu. Sikiliza nikwambie, ukikutana na Yesu, kama kweli umekutana na Yesu kwenye maisha yako, watu lazima watashangaa. Watu lazima watashangaa. Watasema huyu ndiye tunayemfahamu au siye? Maana yule tunayemfahamu sisi alikuwa haoni. Yule ambaye sisi tunamjua alikuwa ni mlevi. Tunayemfahamu sisi alikuwa ni kibaka. Yule mtu alikuwa ni mtu wa ajabu ajabu. Huyu ndiye au siye? Amekutana na mwenye nyumba. Amekutana na mwenye nyumba. Na kwa sababu hiyo lazima watu wafike mahali wanashangaa. Lazima ifike mahali watu hawaelewi kwamba kitu gani kimetokea. Mtu huyu amekutana na Yesu. Mstari wa 8 kuendelea. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu sio yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Wewe ulikuwa huoni, macho yako yamefumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Mtu yule aitwaye Yesu, mtu yule mwenye nyumba, nilipokutana naye akaiona nyumba yake imekaa vibaya, nyumba yake haipendezi. Alifanya tope, akatengeneza tena saruji, akajenga kwa upya. Sasa ninaona. Wakamwambia, yuko wapi? Wanamtafuta mwenye nyumba sasa. Yuko wapi? Akasema mimi sijui. Mimi sijui. Sijui. Nimekutana naye, amenikarabati, amenitengeneza, sasa ninaona. Nilikuwa sioni, sasa ninaona. Kwa hiyo yuko wapi? Hiyo sio kazi yangu. Kama mnamhitaji mtafuteni. Basi hao watu Mafarisayo wakubali, wanaye tu. Mstari wa 13 kuendelea. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Yaani sasa wamempeleka kabisa hekaluni kwao, kwa Mafarisayo wenyewe vigogo. Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope. Jamani, sasa alishawaeleza. Yeye waamini ndio hapa labda kuna mzizi fulani, Hakukuwa na nani? Labda kuna majani fulani ulipewa au kuna kitu ulipewa. Hapana. Alinitia tope juu ya macho nami nikanawa na sasa naona. Sikiliza kwanza. Ukikutana na mwenye nyumba, mimi nakwambia mambo yako lazima yabadilike. Mambo yako lazima yakae level. Ukikutana na mwenye nyumba lazima mambo yako yakae level. Maana ana wivu na nyumba yake. Hawezi kuiacha nyumba yake katika hali ya kuharibika. Hawezi kuiacha nyumba yake katika hali ya ovyo ovyo. Kama jinsi ambavyo wewe ukiwa na nyumba alafu nyumba ile unaanza kuiona imekaa upande inataka kudondoka, utafurahi, utaumia? Utafurahi, utaumia? Utaumia. Maana nyumba ya kwako uliigharimikia, sasa inakuwaje nyumba hii inataka kuanguka? Lazima habari hii itakuumiza tu. Kwa hiyo Mafarisayo hapa sasa wamemchukua wakamuuliza ilikuwaje? Mstari wa 16 na kuendelea. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu. Wivu. Wivu. Mtu anaponya watu hakutoka kwa Mungu. Angeua ndio ametoka kwa Mungu, lakini ameponya hakutoka kwa Mungu. Mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Sababu gani? Mwenye nyumba amefanya vitu vyake. Ninakwambia mwenye nyumba akikufanyia vitu vyake, watu watachanganyikiwa, watu hawataelewa. Na leo mwenye nyumba yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Mwenye nyumba leo yuko. Nasema mwenye nyumba leo yuko. Utatoka hapa, wale waliokuwa na kufahamu watasema huyu ndiye au siye. Maana tunayemjua sisi hata kutembea kwake alikuwa anatembea kiasarasara, mbona anatembea vizuri? Amekutana na mwenye nyumba, amekutana na mwenye nyumba katika jina la Yesu. Amen. Huyu ndiye au siye? Maana yule tunayemjua sisi alikuwa amechoka choka sana, huyu mbona ana nguvu? Eti wewe ndiye? Ndiyo mimi. Hebu tueleze ilikuwaje? Nilikutana na mwenye nyumba. Nilipokutana na mwenye nyumba, ameikarabati nyumba yake, na sasa unaniona hivi nilivyo katika jina la Yesu. Oh, leo tunakutana na mwenye nyumba. Leo yuko mwenye nyumba. Leo yuko mwenye nyumba. Atafanya tope. Atafanya tope kwa ajili yako na kukarabati mahali pale ambapo kuna kasoro yoyote ile. Oh, unajua mimi nimeambiwa kwamba sitaweza kuwa na uzazi kwa sababu mirija imeziba, kwa sababu sijui kuna matatizo, kuna nini. Leo utakutana na mwenye nyumba. Leo utakutana na mwenye nyumba. Oh, mimi unajua macho yangu hayaoni vizuri, nilipokwenda kule hospitali wakaniambia ya macho yamekufa, inabidi sijui mawani, sio kufanyaje. Leo unakutana na mwenye nyumba. Leo unakutana na mwenye nyumba. Anakwenda kuikarabati nyumba yake leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ah, unajua mimi silali usingizi, hii miguu inawaka moto, sio kiuno kimefanyaje? Mwenye nyumba leo amekuja mahali hapa. Mwenye nyumba leo amejaa mahali hapa. Mafarisayo watachanganyikiwa. Watakwambia huyo mtu hakutoka kwa Mungu. Nani huyo? Yuko wapi? Ah, yuko Luguruni. Hakutoka kwa Mungu. Luguruni tangu lini kumekuwa na watu wa Mungu? Huyo kutoka kwa Mungu. Ungetuambia ametoka mjini tungekuelewa. Lakini huko huyo hakutoka kwa Mungu. Oh, mwenye nyumba. Mwenye nyumba. Kukawa na matengano. Leo kutakuwa na matengano kati ya watu. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, Wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema ni nabii. Maana ingekuwa mtu wa Mungu wa kawaida singewezekana, huyu ni mtu wa Mungu. Maana yake ni kwamba nabii, yani mtumishi wa Mungu. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Yaani watu ni wabishi. Huyu mtu alikuwa anaishi naye mpaka sasa amekuwa ni mtu mzima, Mungu amemfungua. Watu wanakataa, wanasema alikuwa haoni. Mstari ule sasa wa 17. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Amen. Mafarisayo hawataki kuona Mungu anatukuzwa. Hawapendi wala wafurahii. Watu wa dini, Mafarisayo ni watu wa dini. Unajua dini zilikuwepo toka zamani. Sisi wote tulikuwa ni watu wa dini. Lakini kwa sababu dini ni mchanganyiko wa maneno ya Mungu na maneno yaliyotungwa na wanadamu, hayana uwezo, hayana nguvu, hayawezi kubadilisha chochote kile. Ndio maana tumekuwa katika dini kwa miaka mingi, hatukukutana na mwenye nyumba mpaka baada ya kuokoka, baada ya kulitii neno la Mungu na kukubali kutubu dhambi zetu na kuziacha. Ukikubali kutubu dhambi zako na kuziacha, mwenye nyumba anakukaribia, mwenye nyumba anakujia. Unajua kuokoka ni kujikabidhi upya kwa mwenye nyumba. Kabla ya kuokoka, hiyo nyumba wewe inakuwa ni ya kwako mwenyewe, unaitumia jinsi upendavyo, unaingiza wapangaji unaowataka, unafanya unachotaka ndani ya hiyo nyumba, na mwisho wake nyumba hiyo inakuwa ni ya ovyo ovyo, maana sio yako, hukuijenga. Utashindwa kuiangalia, utashindwa kuikarabati, huna uwezo kuikarabati, huna uwezo kuitengeneza kama jinsi ambavyo mwenye nyumba yeye mwenyewe alivyoitengeneza. Huna uwezo. Kwa utafika mahali fulani utakwama, na wanadamu tumekuwa tukikwama, tunafika mahali fulani tunakwama, uwezo wetu umefika mwisho, nguvu zetu zimefika mwisho, akili zetu zimefika mwisho. Mahali pa namna hiyo anahitajika mwenye nyumba, anahitajika mwenye kujenga hiyo nyumba, anahitajika mwenye kuifanya hiyo nyumba. Sasa tunapokuwa tayari kujikabidhi kwa Yesu, tunapokuwa tayari kuokoka, maana yake ni kwamba tunajikabidhi kwa mwenye nyumba katika hali iwayo yoyote ile. Hata kama nyumba ilikuwa imekongoroka, nyumba hiyo hata kama ilikuwa karibu na kuanguka, nyumba ilikuwa sijui imejiishia kabisa, ikifika kwa mwenye nyumba anaanza kufanya upya, anaanza kufanya upya, anaanza kufanya upya. Nyumba hii ambayo ilikuwa imechoka inaanza kusimama kwa upya, tunaanza kuona inafanywa upya. Ataipaka rangi, atapiga tena udongo, atapiga tena plasta, atatengeneza tena madirisha, ataweka kila kitu tena kwa upya, atafanya repair, itatengenezwa hiyo nyumba mpaka inaweza kuwa mzuri kuliko hata ilivyokuwa mwanzo wakati inajengwa. Amen. Sio nyumba inaweza kuwa imekongoroka kabisa, mtu huyu anaumwa, yuko hoi, ana magonjwa ambayo hayaponyeki. Hiyo ni nyumba imekongoroka.
Kuna matatizo ambayo yameshindwa au yameshindikana kupata ufumbuzi wake. Ni nyumba hiyo imechoka. Na ikishafikia hapo hakuna kukusaidia. Lakini Yesu ni wa ajabu sana. Nasema Yesu ni wa ajabu. Nasema Yesu ni wa ajabu. Maana amesema, njooni kwangu enyi nyote mliolemewa, nyumba zenu zimekongoroka, haijalishi imekongoroka kwa kiasi gani, labda inakaribia kuanguka kabisa, umelemewa wewe, njoo. Njoo na hiyo mizigo, njoo na hiyo nyumba iliyokongoroka. Ikifika kwa mwenye nyumba, ukifika kwa Yesu, Yesu anakufanya upya. Yesu anakufanya uzaliwe upya. Yesu anakukarabati kwa upya. Yesu atakuponya. Yesu atakuinua. Yesu atakufanya wanaokujua washangae mpaka basi, maana hawaelewi kitu gani kimetokea. Amekutana mwenye nyumba. Amekutana mwenye nyumba. Hapa wako watu wengi ambao wakati mmoja au mwingine kwenye maisha yao wamekutana na mwenye nyumba, wamekutana na Yesu. Dunia inawashangaa, ndugu wanawashangaa, wazazi wanashangaa, rafiki zako wanashangaa. Wewe ndiye yule ambaye ulikuwa kipofu tangu kuzaliwa, umepataje kuona? Umekutana na nini kimekubadilisha? Watu wanashangaa. Amen. Wangapi wanakutana na watu walikuwa wanafahamiana nao kwa miaka mingi iliyopita kabla ya wokovu, na sasa wanakutana nao ndani ya wokovu? Wale watu wanashangaa, na wamekutana na watu wakakushangaa kwamba wewe ndiye au siye. Wangapi wamewahi kukutana na mshangao namna hiyo? Nyosha mkono. Tunao mashahidi hapa ya watu ambao wanakutana watu wanashangaa. Ndivyo inavyokuwa. Nyumba ikikarabatiwa, ikafungwa vifaa vya kisasa, vya zamani vikaondolewa, madirisha ya zamani yakaondolewa, yakafungwa madirisha mapya ya kisasa, milango ya zamani ikaondolewa, ikafungwa milango ya kisasa, floor ikabadilishwa, ikawekwa ya kisasa, kila kitu mle ndani, mabafu nini yakawekwa ya kisasa. Unajua, mtu ambaye aliingia kwenye nyumba hiyo zamani, akifika sasa anaweza kusema kwamba nyumba hii ni mpya. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Asa, hii nyumba ulijenga tena lini? Sijajenga tena nyumba nyingine. Hii nyumba ni ile ile, imefanyiwa nini? Ukarabati. Amen. Imefanyiwa ukarabati. Oh, Yesu anatukarabati. Yesu anatukarabati. Leo atatukarabati. Leo utakarabatiwa. Sijui ni eneo gani, mimi sijui. Sijui ni eneo gani la maisha yako ambalo unataka leo liweze kukarabatiwa. Ninachokuhakikishia ni kwamba leo utakarabatiwa. Utakarabatiwa. Iwe ni eneo la afya, iwe ni eneo la kiuchumi, iwe ni eneo la kifamilia, iwe ni eneo la maisha yako, iwe ni eneo liwalo lolote lile. Kwa Yesu hakuna neno lililo gumu. Yote yanawezekana kwake aaminie. Amen. Kwa hiyo tunaweza kuona hapa jinsi ambavyo huyu kipofu tangu kuzaliwa, kipofu tangu kuzaliwa, haijalishi tatizo ulilo nalo, umekuwa nalo kwa miaka mingapi, huenda umezaliwa nalo. Maana wengine wanafikiri kwamba tatizo kilizaliwa nalo, wanasema unajua hili tatizo amezaliwa nalo, yani Mungu mwenyewe ndivyo alivyokuwa amependa, Mungu alimuumba hivyo. Hapana. Tunaona kipofu tangu kuzaliwa na Yesu anampa kuona. Anampa kuona. Wengi wakiwa na matatizo tangu kuzaliwa kwao wanayakatia tamaa. Anasema mimi nilizaliwa hivi, kwa hiyo kama nilizaliwa hivi, hakuna tena haja ya kufanya maombi kwa sababu ndivyo Mungu alivyoniumba. La hasha. Mwenye nyumba ana uwezo kuikarabati nyumba yake. Nasema mwenye nyumba ana uwezo kuikarabati nyumba yake. Amen.
Ndio. Na wewe nikwambie, Biblia inatuita sisi kuwa ni majengo ya Mungu. Sijui kama unafahamu. Wewe ni jengo la Mungu, ni nyumba ya Mungu. Tena mahali pengine nasema kwamba hamjue kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Jengo la Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 unafananishwa na nyumba ya Mungu, jengo la Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Sema mimi ni jengo la Mungu. Rudia tena, sema mimi ni jengo la Mungu. Sasa jengo kama jengo kabla halijaanza kutumika, jengo linaweza likatumika ikawa baa, jengo linaweza likatumika likawa duka, jengo linaweza kutumika kwa namna nyingi. Ni jengo, si ndio? Ni jengo. Jengo linaweza likatumika kwa namna nyingi sana. Wakati mwingine likatumika kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini ni jengo la Mungu. Linatumiwa vibaya, matumizi yake ni mabaya. Ndivyo tunavyokuwa wanadamu. Mungu anasema sisi ni majengo yake, lakini jengo hilo unalitumiaje? Sio jengo lako hilo. Huu mwili wako sio jengo lako, ni jengo la Mungu. Unautumiaje mwili wako? Unaufanyia nini huo mwili? Unafanya vitu gani katika huo mwili? Unajua ya kwamba mwili huo ni jengo la Mungu? Unajua kuwa ni jengo la Mungu? Sasa mtu anapokuwa anaokoka, amelikabidhi jengo hilo kwa Yesu. Yesu anachofanya, analifanya hilo jengo kuwa hekalu lake. Linakuwa ni hekalu la Mungu, na Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 16 mpaka 17. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17. Hamjui kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Unaweza kuona sisi wote ni majengo. Wanadamu wote ni majengo, ni nyumba, na yuko mwenye kujenga hiyo nyumba. Amen. Yuko mwenye nyumba. Mwenye nyumba ni nani? Ni Yesu. Lakini sasa matumizi ya majengo hayo sisi tunayo hiari. Kama jengo lako nataka kulifanya kuwa baa, jengo lako nalifanya kuwa danguro, jengo lako linakuwa ni kijiwe cha watu kuvuta bange, jengo hilo linatumikaje jengo lako? Na ikiwa jengo hilo limekongoroka, huenda ni kwa sababu ya matumizi. Huenda ni kwa sababu ya matumizi ambayo jengo lilikuwa linatumika. Mungu alikusudia hatimaye majengo aliyoyajenga ambao ni sisi tufanyike kuwa hekalu na Roho wa Mungu akae ndani. Na hekalu ambalo Roho wa Mungu anakaa ndani yake, hapo sio mahali pa kuchezewa chezewa. Vibaka hawezi kuingia humo ndani, watu wabaya hawezi kukaa humo ndani katika hekalu la Mungu. Maana hekaluni mwa Bwana uko moto unawaka. Roho wa Mungu anao moto unaowaka. Wadudu hawezi kukaa humo, panya na mijusi hawezi kukaa humo, Kwa sababu ni jengo la Mungu, hekalu la Mungu. Mungu Roho wake anakaa ndani yake. Na anasema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Yeyote yule ambaye anaweza kucheza na hekalu la Mungu, nyumba ya Mungu, jengo la Mungu, huyo mtu anaharibiwa. Huyo adui, huyo anayeinuka kinyume na hekalu la Mungu, huyo atakayeinuka kinyume na jengo la Mungu, mtu huyo ataharibiwa. Amen. Hilo ni neno la Mungu. Kwa sababu hiyo hekalu la Mungu, ambaye ni mtu wa Mungu aliyempokea Kristo, yeyote yule ambaye amempokea Kristo amefanyika kwa hekalu la Mungu, Roho wa Mungu ndani yake. Kunapokuwa na uadui wowote unaoinuka juu yake, kunapokuwa na vita vyovyote vinavyoinuka juu ya huyu mtu, kumbuka Roho wa Mungu anakaa ndani ya mtu huyo. Vita vile haviwi vita vya mtu huyo, vita hivyo ni vita vya Mungu. Hivyo ni vita vya Mungu, maana hilo ni hekalu la Mungu. Ndani yake kuna Roho wa Mungu, ndani yake mtu huyo yuko Mungu. Amen.